Pale mji kasoro bahari mkoani Morogoro, jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watu watatu wa familia moja akiwemo kikongwe wa miaka 80 kwa tuhuma za kukutwa na silaha aina ya gobole iliyotengenezwa kienyeji na risasi 7 za shotgun ambayo wanamiliki kinyume na sheria. Taarifa ya Franki Kaundula inasomwa hapa studio na Oliver Nyeriga.
Kamishna wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Wilbrod Mutafungwa ameelezea kuwa watuhumiwa hao wamekamatwa katika eneo la dampo la manispaa ya Morogoro wakati wa zoezi la kuwaondoa wananchi wanaoishi katika eneo hilo kutokana na kuhofia usalama wa afya zao. Ndipo waligundua katika kibanda walichokuwa wanaishi watu hao kuna silaha za risasi ambazo zimetelekezwa ndani ya begi.
Tuliweza kupata hiyo silaha moja ambayo imetengenezwa kienyeji na risasi za shotgun 7. Silaha hiyo ambayo imetengenezwa kienyeji, ukiweka risasi inatumika kama silaha nyingine.
EATV saa 1 ilifika katika dampo hilo lililopo kata ya Mafisa na kushuhudia umati wa watu wakiendelea na shughuli za uokotaji wa makopo bila kujali usalama wa afya zao, na kuzungumza na baadhi ya wakazi wanaoishi karibu na dampo hilo akiwemo Bi Stumai Hamisi pamoja na mmoja wa waokota makopo Bwana Martin Lawrence ili kufahamu hali ya usalama wakati wanaishi katika eneo hilo.
Tukaamua kuchukua uamuzi wa sisi ambao tupo huku nani dampo, tukaenda kukiteketeza kile kibanda kwa maana kutaka kwamba waondoke. Kwa vile walikuwa wanaleta ubishi, tulitoa taarifa halmashauri, kweli askari walikuja kwa ajili ya kuja kuwachukua.
Kwenye hizi njia za kupita pembeni ya dampo hapa, watu wao wanalalamika sana kukabwa. Kweli ukabaji upo masaa kuanzia saa 2, saa 3, saa 4 mpaka saa 5.